Tukio hilo ambalo limetokea mtaa wa Ikulu kata ya Kawajense, mjumbe wa serikali ya mtaa George Kadesi amesema baada ya kuona umati wa watu ukiwa umezunguka nyumba ya kulala wageni, ndipo alipofika na kuelezwa kuwa marehemu aliingia kwenye nyumba hiyo akiwa na rafiki yake wa kike.
Mnamo mida ya saa 3 kasoro nilikuwa katika maeneo yangu ya mtaa wa Ikulu, nikapita maeneo ambayo ni ya guest moja kwa jina inatambulika Lake View. Tulikutana na mheshimiwa diwani. Baada ya kufika maeneo hayo, tuliona ujazo wa watu. Baada ya kuona watu wamejazana pale, ikabidi tusogee tujue kuna tukio gani limetokea maeneo yetu. Lakini baada ya kufika pale tumeuliza, wakasema kwamba kuna mtu kafia ndani ya hiyo gesti.
Kwa upande wake, mhudumu wa nyumba ya kulala wageni ameeleza kuwa marehemu alifika majira ya saa 7 mchana na mpenzi wake, lakini ameshangazwa kuona pikipiki ya mtu huyo mpaka asubuhi ikiwepo pale gesti.
Ataondoka. Basi mimi saa 3 nilipofika nikawa nimeondoka. Sasa asubuhi mimi nimefika hapa nikakuta pikipiki. Kuta pikipiki ndipo nikashtuka. Niingia huku ndani nikakuta watu wengi tu, watu wengi sana. Nikafika nikamuuliza mama Rafa, akaniambia yule baba amefariki usiku. Fariki usiku? Fariki usiku. Nikamwambia mimi mbona siamini? Akaniambia ina maana jana hakuondoka. Nikasema yule binti aliyekuwa naye sasa alipita hapa akasema anarudi, na maana hakurudi. Akasema yule binti hakurudi ila amerudi asubuhi. Kumbe saa zile ameondoka, aliacha mwenzie ameanguka. Nikasema kama aliacha ameanguka, kwa nini asingesema? Angesema tukampeleka hospitali, tungeenda hata kuomba kwa bajaji.
Kwa upande wake, afisa mahusiano wa hospitali ya Rufaa mkoa wa Katavi Emmanuel Tinda amekiri kupokelewa kwa mwili wa mtu huyo ambaye jina lake halijafahamika na uchunguzi wa kitabibu inaendelea ili kubaini kifo chake.
Tumepokea mwili wa marehemu ambaye ameletwa na jeshi la polisi na mwili umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti mochwari, na uchunguzi zaidi wa kitabibu kubaini sababu za kifo chake unaendelea.
Rebecca Kinyonyo, EATV.